Wamejiona kwamba hapa duniani ndiyo kwao. Wanasahau kwamba walikuwapo na watu wengine kabla wao hawajazaliwa. Walikuwapo babu zao kabla hawajazaliwa. Walikuwapo wazazi wao kabla hawajazaliwa. Walikuwapo na babu zao na babu zao na babu zao na babu zao kabla ya kuzaliwa wao. Vizazi na vizazi vimepita katika uso wa dunia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Walikuwepo watu maarufu katika dunia hii, lakini leo wako wapi?
Amina.
Walikuwepo watu wenye mamlaka katika dunia hii, lakini leo wako wapi?
Amina.
Walikuwepo watu wenye nguvu katika dunia hii, lakini leo wako wapi? Biblia inasema mwanadamu hadumu katika heshima. Kwa hiyo ikiwa Mungu amekupa heshima, basi ujue hiyo heshima ulionayo. Maybe umepata kazi au na cheo, maybe una majumba au na mali, maybe una biashara nzuri ambayo inafanya vizuri. Hiyo heshima ni ya muda tu, kwa sababu wewe mwenyewe ni mpitaji. Kwa hiyo kila kitu hapa duniani ni cha muda tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unajiona kuwa wewe hapo umefika? Kwa nini? Kwa nini hautaki kumkubali Yesu? Kwa nini hautaki kumwamini Yesu na kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati unajua kabisa ya kwamba wewe ni mgeni hapa duniani na ni mpitaji? Kwa nini hutaki kumgeukia Yesu? Ni swali kwa watu wa Kibamba. Kwa nini hautaki kumgeukia Yesu? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Kibamba, ni wakati wa kufanya maamuzi, ni wakati wa kumrudia Mungu, ni wakati wa kumgeukia Mungu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuacha dhambi, ni wakati wa kuacha uasi, ni wakati tumrudie Mungu.
Amen. Amen.
Biblia inasema dunia inapita pamoja na mambo yake, lakini apendaye mapenzi ya Mungu huyo adumu hata milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Tunawakaribisha, karibuni katika ufalme wa Mungu ambao ametuandalia sote. Tofauti tu ni kwamba nyie bado hamjafanya maamuzi, lakini ufalme huu ni kwa ajili ya watu wote. Yesu hana uchaguzi, Yesu hana ubaguzi, Yesu hachagui kabila wala rangi ya mtu yeyote. Yesu hatakuuliza kwamba wewe nyumbani kwenu kabila lenu ni akina nani. Yesu hana uchaguzi. Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Kibamba ni wa